Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Uwekezaji, Mheshimiwa Angellah Kairuki, akiwa siku ya pili ya ziara ya kikazi katika wilaya za mkoa wa Dodoma, amekagua na kupongeza hatua za mradi wa uwekezaji katika kiwanda cha Margin Limited kinachoshughulika na uzalishaji wa mafuta ya kula wilayani Kondoa.
Kwanza, ukanda huu una alizeti kubwa ambayo ni malighafi ya msingi katika uzalishaji wa mafuta hayo ya kula. Lakini la pili, uamuzi wao ni uamuzi sahihi katika wakati sahihi. Kama taifa tumekuwa tukipoteza au tukitumia zaidi ya shilingi bilioni 443 kwa mwaka kwa ajili ya kuagiza mafuta ya kula. Lakini vile vile uzalishaji wetu kama taifa tunazalisha kwa asilimia 40 tu na asilimia 60 tunaiagiza kutoka nje ya nchi. Ukiangalia fedha hizo zingeweza zikatumika katika matumizi na huduma nyingine mbalimbali. Kwa tunaendelea kama serikali kuweka hatua za kikodi, kuweka nafuu za kikodi. Mmekuwa mkimshuhudia Mheshimiwa Waziri wa Fedha kila mwaka kupitia sheria ya fedha amekuwa akitangaza kupitia bajeti kuu ya serikali nafuu mbalimbali au vivutio ambavyo vimekuwa vikitolewa kwa wawekezaji wanaoingia katika zile sekta ambazo unakuta tuna upungufu katika uzalishaji wake, ikiwemo katika swala la sukari, ikiwemo katika viwanda vya madawa, lakini vile vile viwanda kwa ajili ya kuzalisha na kuchakata mafuta haya ya kula. Kwa hiyo tumewapongeza sana sana, na ambalo kubwa ambalo nimeendelea kuwasisitiza ni waongeze uzalishaji zaidi, kwa sababu uwezo wanao na wengi bado wamekuwa wakizalisha chini ya kiwango. Kwa kubwa ambao natoa rai kwa benki zetu, hususan benki ya TIB pamoja na benki yetu ya kilimo TIDB, kuendelea kuona ni kwa namna gani wataweza pia kuwasaidia vyama vyetu vya wakulima, vyama vyetu vya ushirika, vyama vyetu vya msingi, lakini vile vile na wakulima moja moja ambao wamekuwa na mnyororo mzuri wa thamani kwa kushirikiana na viwanda vyetu vinavyozalisha mafuta haswa ya kupikia. Ni eneo ambalo ni lazima waliangalie kwa upekee wake, lakini na mimi pia nalipokea, tutaenda kushauriana na mawaziri husika na taasisi hizo ili waweze kuona umuhimu wa kufanya hivyo.
Tumefarijika sana na ujio wako ambao umethibitisha ni kwa kiasi gani serikali ya awamu ya tano imekuwa ikifuatilia uwekezaji katika nchi hii. Mheshimiwa Waziri, wakati nafika mimi hapa 2016, mwekezaji huyu mzawa ambaye ni wa asili ya hapa hapa Kondoa, ambaye tunajivunia sana kama kuwa mwekezaji mzawa mwenye asili ya wilaya ya Kondoa na ambaye anaishi Kondoa, alikuwa na mtambo wa kuzalisha 24 tons kwa mwaka wa mafuta ambao uko hapo ndani, lakini akaja aka expand mwaka jana akaweka mtambo mwingine wa kuzalisha tani 50. Tunajivunia kutoka ile 24 kwa tani 24 kwa siku ikaja 50. Sasa hivi ame expand zaidi, amefunga na anaendelea kufunga mtambo wa solvent ambao kwa mkoa wa Dodoma mpaka sasa hakuna mtu mwenye uwekezaji kama huo wenye uwezo wa utakuwa na uwezo wa tani 100.
Tuna malengo makubwa sana, kwa sababu tuna malengo ya kuongeza refinery plant tulionayo ni ndogo sana, na tutakuwa tunatoa tani 10 kila siku, iliyoko ni tani 5. Kwa sasa either tutalazimika kutafuta wenye refinery wengine kama Muza au nani kuwauzia ile ziada, kwa sababu tunayo ya tani 5, lakini kwa siku tutakuwa tunapata tani 10. Kuna excess ya tani 5 kila siku. Kwa hiyo tunalazimika kutafuta soko kwa watu wenye refinery wengine. Tunafanya vyote, tunauza bulk na tunauza kwa brand yetu ni Margin Limited, ambapo tuna Lulu kwa maana ya Virgin na tuna Nuru, na ile ya tatu ambayo itakuwa ni ya kutoka kwenye solvent tunatarajia kuita Tunu.
Bwana Margin Limited ambaye ni mteja wetu, tumekuwa naye pamoja toka mradi unaanza mpaka mradi ulipofikia. Tumekuwa na changamoto moja, mbili, tatu ambazo zimepita, lakini kwa kiasi kikubwa mradi umeendelea vizuri kama ambavyo Mheshimiwa Waziri umeuona, na huu ni mwanzo wa kuwakaribisha Watanzania na wafanyabiashara wengine kuja kujiona wana nafasi ya kuwekeza, na sisi kama benki tuko hapa kwa ajili ya kutoa usaidizi wa kifedha na ushauri wa kifedha katika kuendesha miradi. Tumekuwa na wafanyabiashara wadogo tukiwatoa chini na kuwafikisha juu kabisa kama hapo tulipofika. Tuko hapa katika kuunga mkono serikali yetu ambayo ina kauli mbiu ya Tanzania ya viwanda. Na hapa watu kama unavyoona Mheshimiwa Waziri, maeneo yote unayaona hapa kwa kiasi kikubwa CRDB tumeshiriki kuwekeza kwa nguvu zetu zote.
Kiwanda hichi kimepata ajira kwa ujumla, wafanyakazi tupo wengi, Kwa wazawa na wa nje ya Kondoa wapo wafanyakazi wengi na tunalipwa vizuri na hatujawahi kuacha kulipwa, tunalipwa vizuri. Tunashukuru sana, uwekezaji huu uendelee.
Kwa kweli tunashukuru sana katika kampuni yetu ya Margin Limited. Katika utendaji wetu wa kazi tunaendelea vizuri, na swala la mishahara tunapata kwa wakati na tunajipongeza kwa hilo. Changamoto inayojitokeza kwa sasa ni hii tu ya uwekezaji. Kwa kweli tunaomba tu watu wa benki waweze kuisaidia kampuni yetu ili iendelee kupata nguvu katika uwekezaji.
Kwa upande mwingine, ameupongeza uongozi wa hoteli ya Molena Dodoma kwa mchango wake katika pato la taifa, huku akitoa maelekezo ya utatuzi wa changamoto ya mgogoro wa ardhi unaowakabili.
Kwenye swala la mgogoro wa ardhi ambao ndio kubwa naliona hapa kwenu zaidi, niwahakikishie tu kwamba TIC by kesho tutapata hizo nyaraka. Baada ya hapo tutashauriana na waziri wa ardhi, lakini vile vile na waziri wa TAMISEMI na uongozi wa mkoa na wilaya kuhakikisha kwamba mgogoro huu unamalizika mapema, pamoja na kwamba pia kwenye mahakama naamini wanasheria wataweza kutushauri vizuri zaidi. Lengo letu sisi kama serikali ni kuhakikisha tunaweka mazingira wezeshi na bora ya kufanyia biashara pamoja na uwekezaji.
Adelina John Bosco, Maelezo TV, Dodoma.